Kuna mapungufu nisiyaone kwa wepesi, ila ninyi from the outlook mnaweza mkayaona kirahisi. Hebu nendeni, kila mtu aje na pepa anieleze, waziri, tumekuja kufanya kazi kwa pamoja, lakini wizara hii ina mapungufu 1, 2, 3. Msiniambie mazuri, na mtakapokuja msianze tunakupongeza sana waziri, wizara inapiga hatua. Nikamwambia hapana, hayo maneno tumeshayasema sana. Nendeni mkaniletee cha kwanza, wizara hii ina tatizo la kwanza, anza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halafu ukimaliza kuwa na paragraph, una mapendekezo, tufanyeje ili tuweze kuboresha wizara yetu. Kwa hiyo nikawapa mwezi mmoja. Nikaambia nendeni kila mahali, piteni, angalieni wafanyakazi wanavyotembea, angalieni wanavyoishi, niangalieni na mimi. Kama mkiona kuna jambo mimi mwenyewe haliendi sawa, andika na useme. Mwezi mmoja ukapita, tukaitana. Tukaanza Mbibo, naibu katibu mkuu, maana katika kundi lile yeye ndo alikuwa mdogo, sio kwa umri, kwa cheo. Na kwa kweli mama namshukuru sana, kaniletea naibu katibu mkuu, walau na mimi namzidi umri. Mwanzo nilikuwa tukikaa hapa wote wazima, hata akikosea unakuwa unawaza nimwambieje sasa, baadaye unaona mwambie, lakini sio sawa. Sio sawa. Sasa kaniletea mdogo wangu. Mambo si haya jamani. Kwa hiyo akaanza naibu katibu mkuu, akaeleza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tukadiscuss wote, hii ni hoja, hii hujafahamu, hii ili tatizo la kwanza tukaweka hapo. Akaja katibu mkuu, akaja naibu waziri. Kwa hiyo wakati naibu katibu mkuu amepokelewa, nisingeweza kumwambia chukua mwezi. Nikamwambia kwa kipindi hiki ambacho nataka tukutane tarehe 10 na management yote wakupe taarifa, natamani na wewe jipe assignment moja ya kuangalia kwa haraka haraka from the perspective ya yale unayoyasikia, yale unayoona ndani kwa muda mfupi, alafu tutakutana tuzungumze. Nataka niwahakikishieni kwamba naibu katibu mkuu, sorry, katibu mkuu tuliyempata ni very proactive. Ni tofauti sana, unajua watu wamegawanyika makundi mawili, kuna proactive people na active people. Proactive people, they tend to see problem before problems happen. Na active, they tend to find solutions to problem which has happened. Huyu ni proactive. Analiona tatizo kabla halijaja, alafu analitafutia suluhu. Kwako katibu mkuu, umekuta timu ya wanadamu, watu wamo wa kimya, wamo waongeaji, wamo warefu, wamo wafupi, wamo wembamba, wamo wanene, wamo weupe na weusi kama Doto, wamo. Wamo ambao ukimpa kazi anaifanya, lengo lake deadline ifike, ina ubora haina ubora, mradi deadline. Wamo ambao deadline imefika, kazi haina ubora, hakuletei na hata hakupi taarifa. Wamo ambao ukimpa kazi anauliza kwanza, hii inafanyikaje sasa, mbona sielewi huyu. Wamo ambao ukimpa kazi mara moja anaifanya, anakuletea na anasubiri masaisho. Wamo ambao ukimsaisha ananuna. Wamo ambao ukimsaisha anakushukuru. Wamo ambao ukimwambia hongera hatafurahi. Wamo ambao ukimkemea anakuchukia. Wamo wote wamo. Yaani unaowajua wote huko duniani humu wamo. Sasa bahati njema, tofauti yangu mimi na wewe, hawa wewe ni wa kwako. Umeona uzuri wa kazi yenyewe. Mimi humu ndani humu nikitaka mtu fulani nitakwambia bwana huyu angalia huyu bwana. Sio wa kwangu mimi. That's why kuna watu humu wameripoti sijui kabisa kama walishahama, sijui. Na hii nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ndugu yangu katibu mkuu, Imejengwa timu inayoitwa Family ya Madini. Moja ya jambo nitakalokuomba ulifanye, tunayo malengo ambayo ni makubwa sana tuliyopewa na nchi, hebu tuyasukume yaende. Kazi iwe ndiyo kipimo cha ukaribu wa watu wako na wewe mwenyewe na wako. Kazi la kwanza. La pili ambalo ni la muhimu sana, hawa ni wanadamu wanakaa hapa masaa mengi kuliko nyumbani kwako, masaa 8 kwa siku.
Hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukusanyika hapa leo kwa namna hii, na hii yote ni kwa ubunifu wa waziri wetu Dr. Biteko, ambaye nimeguswa sana na kitendo cha yeye kuamua kuleta taasisi zote za wizara pamoja ili tuweze kumpa orientation ndugu yetu katibu wetu mkuu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru, maana mimi nadhani hiki ni kitendo cha ubunifu sana, sijaona mahali pengine mtu anakaribisha watu. Na nimeona ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu ametoa taarifa fupi ya idara yake, na hii nimeona kama ni shule tu ya kumwandaa katika kazi ambayo iko mbele yake pamoja na sisi, kwa sababu tulishampokea siku alipoapishwa. Mheshimiwa Waziri, wewe ulikuwa haupo, kwa niaba yako nilikuwakilisha kumkaribisha mbele ya watumishi wote ambao walijitokeza jioni ile baada ya yeye kuapishwa, na nilimweleza kwamba wizara hii ni wizara ya watu ambao wanafanya kazi kama timu, na yeye pia alijibu kusema na yeye anafurahi kuja kwenye wizara ya watu wanaofanya kazi kama timu, maana anapenda sana suala la ushirikishwaji, na nimeanza kuona ushirikishwaji wake katika hizi wiki mbili tatu ambazo amekuwepo. Kila jambo analolifanya na mimi napata heshima ya kujua, na tunahabarishana kila wakati, na nikamwambia kwamba waziri unayemkuta na mimi naibu wake na waandamizi, naibu katibu mkuu, sisi wote ni watu ambao tumekubali kufanya hii kazi kwa kujishusha na kuwatendea watumishi wenzetu kwa namna ambayo haitakiwi ionekane kwamba kuna mkubwa na kuna mdogo, na milango yetu iko wazi. Na wewe pia uliniambia kwamba mlango wako uko wazi, huhitaji hata mtu appointment, ni kubisha hodi na